Nashukuru Mungu sana, niko na mtumishi wa Mungu Alex hapa. Nimefurahi sana kumwona
Amen.
kwa sababu sio kulia huko, unachanganya na kuomba, unachanganya na kulia, kulingana na kwamba kuna matukio kadha wa kadha yametupata kwa sababu ya kusimamia kusudi.
Kabisa.
Unajua tunachokizungumza sisi ni yale mabadiliko ambayo tumebadilika sisi.
Ndio. Amen, amen.
Kwa hiyo nikisema sizini ni kweli sizini.
Sizini.
Nikisema situkani kweli situkani.
Ndio.
Yaani chochote unachokiona wewe, yani ni hiki kitu ni tabia mbaya. Nikishakisimamia na kukisema, usianze kusema anajifanya. Yaani hivyo ndivyo nilivyo.
Amen.
Siwezi kuigiza kwanza kusema mtaungua jehanamu, enyi wenye dhambi, alafu na mimi na nikizingatia sauti zenu za uinjilisti zile.
Ananikumbusha mbali sana. Ndio mama.
Kwa mimi nimefurahi baba kukuona. Yaani naona vema kuona tena tumekaa katika sebule hii.
Naam.
Mimi sikuamini na wala hatukuamini macho yetu, lakini Mungu aliyemtenda miujiza, basi sisi tunaona fahari sana na tumefurahi sana kukuona.
Kwa kweli. Ndio.
Kinachokugharimu na kilichotugharimu sisi na kinachokugharimu basi ni kuambia watu ukweli, kwa sababu ukimwambia mtu muovu kwamba acha uovu wakati anafanya uovu, yani inaumiza sana.
Ndio. Ndio.
Sana.
Ni sawa na mtu uwe na kisogo, yani uwe na likisogo huko nyuma kirefu, alafu mtu akutukane, ndio maana na likisogo.
Ndio. Ndio.
Unachukia.
Yani ni kweli unacho,
Ila unachukia.
Ndio.
lakini unakasirika unasema yani mimi kisogo. Ndio ilivyo kumwambia mtu mbaya kwamba acha ubaya, kwa unakuta yuko tayari kukuinulia kisu ama upanga, yaani haoni fahari yoyote ya wewe kuishi unapomwambia usifanye hivi.
Acha ubaya. Ndio.
Hiyo iko katika Isaya 42 mstari wa 22.
Ndio. Ndio.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Rudisha.
Kinachotugharimu sisi ni rudisha.
Rudisha.
Napomwambia tu mtu kwamba huko sio kuzuri, rudi, njoo huku, anakwambia usijifanye mtakatifu, unajiona wewe tunawahi tumeshtaki huu.
Rudi. Mm. Mm.
Kwa kinachotugharimu ni hicho. Mtumishi wa Mungu anasemaje?
Kwanza nami pia ni mshukuru Mungu sana kwa furaha nyingine tena ya kuwepo mahali hapa.
Ndio.
Ni kweli katika hatari hatari, na hata wahusika ambao mnajua mnahusika katika mambo haya, tukiongea hivi nanyi mnaweza kama mnashangaa, mnashukuruje Mungu wakati bado tumeweka kwenye karai la moto?
Kwa kweli. Haya,
Lakini sisi hatutaacha kumwambia Mungu asante.
Sana hata kwa dakika moja.
Hata kukutana hivi kwa kweli nimefurahi sana kumwona mamangu, nimefurahi sana kumwona dadangu, nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu, kumwona baba yangu hata kama kwa masaa machache.
sana.
Naam, kama
Mimi hata ungekuja na mguu mmoja ningelia tu kwamba Mungu wangu, Mungu wa Alex, lakini
Kabisa. Kabisa.
Ndio, ndio.
kikubwa huachi imani.
Amina.
Kabisa.
Kwa kweli sio kitu kirahisi kwa sababu kifupi sana, mimi namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo nimebadilishwa.
Yes.
Automatic nikieleza ushuhuda uwaga hauwezi kutosha wakati vile ambavyo niliwahi kuwa before, hata kabla ya kuokoka. Kweli kuna watu wengi wanaeleza baadhi ya vitu walipitia, labda umalaya, sijui zinaa. Si wengine hatukupita huko, pengine hatukuwahi kuzini kabisa, lakini kuna mateso tuliteswa sana na tuliteswa. Lakini namshukuru Mungu sana kama alivyosema kwamba haya ndiyo anayotugharimu kumwambia mtu rudi kule ambako uliko, rudi, rudi kundini. Mimi naweza kusema kwamba ni kweli ndio leo ni gharimu, na hata kupita kwenye adha hii ambayo pia nimepita, ambayo watu wengi wanasema utakuwa ulitumwa na baba yako. Ukweli ni kwamba baba anatufundisha kuishi na kuzungumza yale ambayo ninayaishi.
Tunayaishi. Yes.
Mtu mmoja alicomment kwenye channel yangu akasema, tatizo lako wewe unaongea kwa hisia kali sana. Nikamwambia ala, kwa kumbe furaha yenu nyie ni kukutana na watu ambao wanaongea kinafiki. Kinafiki. Lakini sisi tumedhamiria tunaposema uovu tunaosema uovu kweli kweli.
Kabisa.
Wewe mtu ukiona una mtoto, yani kwa mfano una mtoto, alafu nakuta kuna mtu amekuja anamlawiti mtoto, wewe unaweza ukamchukuliaje huyo mtu?
Ndio. Naam. Aish. Na ndio maana wanao comment sijajua wanakuwa kwenye ulimwengu upi, kwamba mtu anakuta anapinga unawaza we. Lakini mimi najuaga wengi wanaopinga kipande kubwa na wenyewe pia ni mashoga. Sasa ni kweli kwenye eneo ambalo linatutesa sana ni kurudisha. Nakumbuka mfano mmoja katika Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari ule wa 16.
Ndio.
Taueleza tu kwa sababu wengi mnaufahamu, lakini wahubiri wengi mmekuwa mkiuzungumza kitofauti. Unaona Paulo alikuwa na watu fulani kuanzia Matendo ya Mitume 16:16 pale.
Ndio.
Walikuwa na kijakazi, sijui kama naweza nikasoma haraka haraka.
Ndio.
Kasoma tu haraka haraka kwa sababu huwa napenda sana hichi kitu, kwa sababu ndicho ambacho kimetugharimu hata sisi, kama anavyosema mama kwamba kuambia watu rudisha, na Biblia inasema hapana watu wanaosema rudisha, kwa sababu hata waliotakiwa kusema, Biblia na mwimba tenzi anasema kwamba wastahilio
Wasemao rudisha.
Hapana.
hapana kutamka habari.
Yeah, wanaogopa hatari.
Kwa maana ya wengi wanajua kabisa. Ndio maana ukiona kama hivi mtu umezungumza unakaa sero siku 8 kwenye chawa, kwenye kunguni, nani mwingine ainuke tena kuzungumza?
Nani mchungaji nani akubali? Nani? Nani?
Lakini sisi hatuwezi kuacha. Hapa tumepata nafasi ndogo, tutazungumza, tukitoka tutaendelea kuzungumza.
Yeah.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16, haraka haraka anasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria wa habari ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kumbuka huyu alikuwa ni kijakazi ambaye alikuwa na pepo la uaguzi. Biblia inasema aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Pesa matunda yangu. Ndio.
Aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Paulo anamtoa yule pepo au yule roho ama ile tabia mbaya iliyomo ndani ya yule kijakazi. Lakini angalia kilichomkuta.
Hey.
Kilichomkuta, wahubiri wengi hamsomi kilichosababisha Paulo na Sila wawekwe magerezani. Si tunaimba tu Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka, lakini haraka sana tunakimbilia milango ya gereza ya rohoni, wakati kiwalisema Biblia hapa haikusema milango ya gereza ya rohoni, ni milango ya gereza ya mwilini. Na ujue kwa nini Paulo na Sila waliwekwa gerezani. Chanzo kikubwa cha Paulo na Sila kuwekwa gerezani kwa wakati huu ambao mnasema waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka, kilikuwa ni huyu binti ama huyu kijakazi aliyekuwa na pepo la uaguzi, ambapo watawala fulani, wakuu fulani walikuwa wakijipatia faida kupitia yule kijakazi, na yule kijakazi kwa kuwa na mapepo.
Yeah.
Kwa Paulo akaondoa lile tumaini, akaondoa kile kitu kichafu ndani ya yule kijakazi. Halafu wale mabwana wakakosa faida. Nini kiliwakuta baada ya kuondoa? 19. Basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota, sio kiroho, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Sio madeni yanakukokota.
Walikokotwa kimwili. Kwa hiyo kama somo alivyosoma mama katika Isaya 42:22 kwamba hata watu wanaosema rudisha, rudini kundini, badala yake tunakuta sasa hata wale ambao pengine tungedhania ni Wakristo wa Pentekoste, tunajaribu labda kuongea nao na wao wanasema hapana, tumegoma. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho watatokea sijui watu kutupinga, sijui tasalitiana. Biblia inapozungumza kwamba dhiki itasababishwa na nani? Dhiki itasababishwa na Mkristo mwenyewe, na mpinga Kristo tumetoka kujifunza siku nyingi ni Mkristo mwenyewe, na huyo ndiye ambaye sisi tunaanza kumtaka arudi, kuanzia wa Pentekoste turudi kundini. Turudi. Kwa hiyo nikaona ukisoma vizuri pale unaona Paulo na Sila walichapwa, walikokotwa. Kukokotwa, mtu anafungwa kamba na kokotwa barabarani, maanake walipata maumivu makali. Chanzo kikubwa ni kurudisha, halafu kutoa ile faida. Ndio maana leo unakuta wahubiri wengi wanaona vitu vingi vinaharibika, iwe serikalini, iwe kwenye mitaa, iwe kwenye mfumo wa maisha ya kawaida, hainuki hata mtu mmoja kuongea.
Hata wanaponya maisha yao. Hakuna asemaye rudisha.
Na ukweli ni kwamba ukishindwa kuzungumza ubaya unaouona, maana yake na huo ndio uhalisia, wewe mwenyewe umo ndani ya huo ubaya na unaufanya.
Na humu ndani kweli kweli.
Kwa mfano, Tuna wafanyabiashara wengi sana Tanzania ambao wanajiita wameokoka, lakini kipande kikubwa wengi ukiangalia masuala ya tozo, swala ya makodi na masuala mengi ambayo yanamuumiza mtu, mpaka mlokole yanamuumiza, mpaka mtu wa Mungu.
Mpaka mimi.
Swali, kwa nini huyu haongei kama kweli anaumia? Maanake sio tu anaumia, na yeye kaamua kupita njia ya mkato. Leo madereva barabarani wanalalamika sana. Dereva lazima awe amechange 10,000 ana 2,000, 1,000, 3,000.
Kweli.
Lakini hatuoni kama kuna mlokole anapiga kelele. Na ukipiga kelele kama tunavyopiga sisi, unabebwa, ndo kama unabebwa Songea, Dar es Salaam, unapigwa lock up siku 8, unapotoka pale unasahau hadi siku, hali ya kawaida.
Unaenda kubebwa toka Songea.
Alafu unakuta
Alafu mimi nimejiuliza tu, hili ni swali ambalo najiuliza mimi hapa, ambalo halihusiani na wewe.
Naam.
Yaani mimi nimejiuliza tu toka mchana kwamba inakuwaje mtumishi Alex alitoa clip kuhusu mkuu wa mkoa Chalamila.
Ndio. Ndio. Naam.
Yeye alitoa kwamba serikali hairuhusu nini kuua,
Kuwa serikali huwa haiui watu.
Haiui watu.
Ndio.
Kwa hiyo nikajiuliza nikasema, haya. Alex kafanya kosa Songea, alafu wamembeba toka Songea wamempeleka Dar.
Ndio. Mpeleka Dar es Salaam.
Alafu wamemhamisha Chalamila wamempeleka Dar. Nikajiuliza tu kaswali hako mimi nikasema hawa watu pana kamchoro ama pana nini? Ila ili mimi yani ndo yani ndo nilikuwa najiuliza tu.
Umejiuliza.
Tuendelee na mada yetu.
Ya, ni kweli swala la kujiuliza sana. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba sisi kama watu wa Mungu, sisi Kikosi Kazi, hata kama wengi wanajaribu kupiga mbiu hasa wa Pentekoste kwamba nyamazeni, kiukweli tuweze kunyamaza kwa sababu Biblia ina maandiko chungu mzima ya kututaka tuseme, na tutasema kwa kuwa tumebadilika. Unaposema tunajifanya, na ni kweli tunajifanya, kwa sababu heri kujifanya mtakatifu kuliko kujifanya mchafu, muovu, mwenye dhambi.
Na kuliko kujifanya muovu. Ai,
Na hatuwezi kujifanya.
hatuwezi.
Mimi siwezi kujifanya hata kidogo, hatuwezi kujifanya. Tukikwambia acha hiki ndo tulivyo.
Anachukia sana eneo moja ambalo ukisema kwenye maeneo ambayo yanawauzi sana wa Pentekoste au wanadamu ni eneo la uzinaa ama uzinzi. Ukikemea tu hayo maeneo, tamaa, lugha.
Tamaa,
Kuna wakati fulani nifafanue kitu kimoja hapa. Kwenye eneo la kurudisha, kuna wakati Biblia inatumia lugha ngumu sana ambazo watu wengi leo wanatafsiri kwamba Kikosi Kazi ni mna matusi, mnamuita mtu mbwa.
Asante.
Sasa rudi, kama ni matusi manake ni Yesu katufundisha. Mtu unakuwa na akili.
Kwanza unaikuta hata Isaya huko, twende. Endelea na kuongea.
Ndio. Yesu mwenyewe, Yesu alimuita mfalme mbweha. Sasa mbweha ni jamii fulani ya mbwa pori, ni mbwa yule. Sasa manake mtu anaitwa mbwa. Lakini mbaya zaidi Yesu alimuita mwanafunzi wake, mtu ambaye amekaa naye siku nyingi, shetani. Swali mwambie unafanana na shetani wewe.
Mwanafunzi.
Shetani, hapo kwambie kikwazo wewe, rudi nyuma, toka hapa. Lugha kama hizo hakuna lugha ambayo unaweza kuona tunaweza tukaitumia. Sasa hebu imagine tunasema chawa. Chawa unasema kwamba nyie hii lugha ni matusi, kwa sababu matusi ya Kikosi Kazi kipande kikubwa ni tunaposema unavaa kimalaya, acha uzinzi, acha umalaya, acha uongo, acha rushwa.
Mmejifanya.
Waimbaji waimbaji vaeni kwa star.
Msihukumu.
Kikosi Kazi tunavaa hivi. Wazinifu waliowahi kuzinizini nyuma, marufuku kuvaa mashera, matusi. Yaani unakuja kuangalia lugha.
Alafu jana kuna mwimbaji mmoja mkubwa nimemsikia, mkubwa kabisa, ila aliachika kwenye ndoa.
Ndio.
Sasa sijajua kama yani nani alikuwa mkorofi, ila mimi najua tu aliachika kwenye ndoa.
Hawadumungi.
Lakini anawafundisha kwamba jamani, jilembeni. Mimi napenda warembo. Yaani kuna wengine hawezi kutoka bila shedo, bila wanja nje. Kwa kuna mtu na mtu mkubwa tu, wao wenzenu wanatoka nje ya ndoa kwa sababu hamjilembi.
Ashe.
Hata alisingizia eti yule mwanamke aliyeenda kumpaka Yesu marashi. Alisema mwanamke yule alienda kumpaka Yesu marashi. Kumuona Yesu, kumuona yule mwanamke kwa mbali kabisa, akaona huyu dada ni mrembo.
My God.
Akasema kwamba wewe mbingu ni yako moja kwa moja kwa sababu ya kujiremba.
Kujiremba.
Ndo tafsiri za watu hizo.
Sema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yeah.
Yaani akili mpaka zimetoka. Alafu unakuta kuna watu hapo wanashangilia, amina amina, mtumishi wa Mungu.
Wanaume usiombe.
Hongera.
Walikuwa
Biblia inasema unakitoaje kibanzi kilichomo jichoni mwa mtu mwenzio wakati ndako kuna bonge kuboriti? Kwa sababu hata Biblia inasema mtu atakaye kazi ya askofu ataka kazi njema. Manake anatakaye kazi ya uongozi ataka kazi njema, lakini inampasa awaje huyo mtu ameweza kuitunza familia yake, nyumba yake. Yaani usisimame kuhubiri habari ya kushinda ndoa wakati ya kwako imekushinda. Yaani sasa wenye ndoa jiremba, wewe ulishindwa, wewe ulishindwa vipi?
Ulishindwaje kujiremba?
Ulishindwaje kujiremba? Ndio ukuta asilimia kubwa wanakuwa tu ni malaya. Na tukitumia lugha malaya matusi.
Oho. Aya, nikusomee sasa Isaya 56 mstari wa 10.
Ndio.
Anasema walinzi wake ni vipofu.
Ndio.
Wote pia hawana maarifa.
Ndio.
Wote ni mbwa. Ni mbwa waliobubu, tena sio mbwa angalau anayebweka.
Afadhali mbwa angekuwa anayebweka.
Mbwa waliobubu.
Mama, naomba turudie. Isaya ngapi?
Isaya 56 mstari wa 10. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu. Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njooni nitaleta divai, na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, siku kuu kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Wachungaji bubu. Wachungaji bubu. Njooni jamani.
Alafu kweli mama, wanaota ndoto sana siku hizi.
Upenda usingizi, ndio maana wanachaji sana hela kwa watu.
Kulala.
Toeni fungu, toeni hichi, toeni, sio dhambi kutoa.
Wanachoyo.
Wanachoyo sana.
Hawashibi. Alafu ni hao na hao ni wachungaji.
Sio washirika.
Sio washirika. Wachungaji.
Sasa ukigusa huko, ukisema rudisha, gusa huko.
Mnajiona ni watakatifu.
Mimi niseme kwamba jamani, hatutakuwa na maneno mengi sana, ila tunagharimu maisha, yani tunagharimika kwa sababu ya kutaka kumfanya mwanadamu aishi sawa na tunavyo, angalau sisi tunavyojifurahia.
Kwa kweli.
Kwa sababu na sisi tulikuwa kwenye kibano hivyo, tulikuwa hatuelewi maandiko.
Kabisa.
Kama huyu ambaye hajaelewa andiko anasema Yesu alimwambia yule mwanamke umeingia mbinguni moja kwa moja kwa sababu ya kujiremba. Kwa unakuta ni naye yuko kwenye gereza lake, ingawa anajiamini kwamba naijua Biblia, lakini hata mtu huwezi kutafsiri kiasi kile. Ila mimi niseme nimefurahi sana.
Amina.
Na dada Besa pale tumefurahi sana kumuona mtumishi wa Mungu Alex.
Sana.
Naam.
Tunaona vema baba, Mungu akubariki sana.
Ndio.
Na nafikiri unaondoka kesho kwenda tuition.
Kwa kweli.
Tuition
Yesu awe pamoja nawe.
Amina. Mimi pia nizidi tu kuwashukuru na kufurahi pamoja nanyi tukionana tena. Amina. Tusipoonana, uzuri tumeshajitoa mioyo yetu, tuko tayari kwa lolote. Uzuri hatusomi, hatutumii Biblia nyingine, ni hii ambayo iliandikwa. Nadhani tu wachungaji ndio waliosababisha kutofanya waumini kuyaelewa haya. Lakini naamini Mungu wakati unakuja, hatukiri kushindwa. Hapa tunapita. Uzuri ni barabara au njia ambayo walishaipita waliotangulia, na walipopita walikuwa na mwisho ulio imara zaidi ya mwanzo wao. Tumejifunza kushindwa ambako ndiko kushinda. Ninaamini hata hapa tunapita. Tukana, weka akiba maneno. Tuseme vibaya, weka akiba ya maneno. Mungu awabariki sana.